Haleluya, mtu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo nimekurudia tena. Na leo nimekuja na title inayosema wote tulikuwa tuna dini zetu, wote tulikuwa tuna makanisa yetu, wote tulikuwa tuna maeneo ambayo walikuwa wanatutegemea, wote tulikuwa tuna maeneo ambayo walitupa vyeo, walituambia kwamba wewe ukiondoka kanisa hili haitaweza kuendelea. Walituambia kwamba Mungu alikuita utumike hapa, lakini tulikimbilia kwenye wokovu au tulikimbilia kwa Yesu ili tupumzike. Tulikimbilia kwa Yesu ili tupone. Haikuwa matakwa au nia yetu ya moja kwa moja ya kwamba tukimbilie kwa Yesu, ila ni mazingira na hali ndizo zilizotulazimu tukimbilie kwa Yesu, kwa sababu tuliona ya kwamba bila kufanya hivyo tutaangamia, bila kufanya hivyo tutaangamia pamoja na ulimwengu. Labda nikwambie kwa nini nimeamua nije na title kama hii. Nimeamua nije na title kama hii. Kwa nini? Nimegundua kwamba asilimia kubwa ya wanadamu sio kwamba hapo mlipo hamteseki, sio kwamba hapo mlipo hamhitaji msaada. Msaada mnahitaji. Hapo mlipo mnateseka kwa namna mbalimbali, ila issue tu ni kwamba kuna watu wako hapo wanakwambia sisi tunakutegemea, wanakwambia kanisa hili ndio la kweli, wanakwambia dini ndio ya kweli, wanakwambia sijui ubatizo huu ndio wa kweli, wanakwambia vitu vingi vingi vingi. Sasa mara kadhaa tumefafanua kuhusu ukweli ni kitu gani, ukweli. Lakini hapa acha nisichambue ukweli ni kitu gani, ila nitataka tu kidogo nieleze wokovu. Wokovu ni kitu gani? Nitachambua kidogo sana, kidogo juu juu tu nitapita kuwa naeleza wokovu ni kitu gani. Jambo la kwanza, wokovu ni kupona. Jambo la kwanza, wokovu ni kupona. Huwa ikitokea ajali fulani, labda ya gari, mtu akitoka mzima kwenye ile ajali, tunasema ameokoka kwenye ile ajali. Na bila shaka umeshasikia kuna ajali za meli ambazo kuna helikopta za kuokoa watu. Kuna ajali za ndege ambazo zinakuwa zina jitihada za kuokoa watu. Kwa kuokoka ni kupona kutoka kwenye namna fulani ya maumivu, kupona. Kuokoka ni kupona. Na ninayo maandiko hapa ambayo yananisaidia kuhakikisha ukweli wa maneno yangu kwamba kuokoka ni kupona. Kupona magonjwa ya mwili, sio ya rohoni. Kupona kama kuliko kuna mafua, kuna pumu, kuna kisukari, kuna BP, kuna malaria, kuna typhoid, kuna UTI. Kuokoka ni kupona. Sijui kuna matatizo ya homoni, sijui matatizo ya uzazi, sijui yani matatizo ya aina zote, matatizo ambayo madaktari wanayaona na matatizo ambayo hawayaoni, matatizo ambayo hospitali zinaweza zikasema ametokana na nini na matatizo ambayo hospitali haziwezi kusema ametokana na nini. Kuokoka ni kupona. Katika Zaburi 103 mstari wa 3, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboe wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejeshwa kama tai. Akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Sio, hawajasema magonjwa ya rohoni, akuponya magonjwa yako yote. Akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Katika Zaburi 107 pia mstari wa 20 anasema hulituma neno lake huwaponya. Kuokoka ni kupona, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Kuokoka ni kupona. Kuokoka ni kupona. Nikwambie, kama unanisikia alafu bado kuna magonjwa yanaingia na kutoka yanavyotaka, au kuna magonjwa yanaingia kwenye mwili wako na njia ya kutoka lazima utumie dawa. Usijikaze mpendo, usijikaze. Usijikaze kwamba mimi na miaka 8 sijameza dawa. Usijikaze. Uwe hujameza dawa wakati huo hata dalili za ugonjwa haziingii, na zikiingia zinatoka siku hiyo hiyo bila kuzikemea. Usijikaze, usijikaze. Maisha ambayo unakuta ugonjwa unaingia unaanza kuukemea katika jina la Yesu, hayo ni maisha yanaonyesha kabisa wewe bado hauishi unavyotakiwa, kwa sababu Mungu mwenyewe hakutaka ugonjwa au tatizo liingie kwenye mwili wako. Hakutaka Mungu mwenyewe, Mungu nayemjua mimi, Mungu Aliyekuumba hakutaka tatizo la aina yoyote liingie kwenye mwili wako. Sio liingie halafu likishaingia utalikemea. Hakutaka liingie kabisa. Kuokoka ni kupona. Kuokoka sio kule ambako unavumilia magonjwa, unakonda alafu unasema kwamba mimi sijameza dawa na miaka 10. Kuokoka sio kujikaza. Kujikaza una tatizo unajikaza. Sio kujikaza. Kuokoka ni kupona, sio kujikaza. Kujikaza ni kitu kingine, kupona ni kitu kingine. Kuokoka ni kupona, sio kujikaza. Sio kuwa mtu mgumu, unaumwa au una tatizo lakini unajifanya hauna. Sio kuokoka. Kuokoka ni kupona. Katika Zaburi 32 mstari wa 6, kwa hiyo kila mtu mtaua akuombe wakati unapopatikana, hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye. Sio maji makuu yafurikapo yatamfikia, au sio maji makuu yafurikapo yatamzomba alafu baadaye ataokolewa. Hayatamfikia yeye. Maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye. Katika Zaburi 91, na kusomea maandiko ili tuone unaelewa. Katika Zaburi 91 mstari wa kwanza, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema Bwana ndiyo kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu ninayemtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Sikia mstari wa 10, hiyo hiyo Zaburi 91. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako. Mabaya hayatakupata wewe wala tauni. Tauni ni ugonjwa, wala ugonjwa hautaikaribia hema, nyumba yako, sio wewe. Ugonjwa hautaikaribia nyumba yako, sio wewe. Aketie mahali pasiri pake aliye juu. Nakwambia kuokoka ni kupona. Hapo ulipo, kama unaona kuna magonjwa yanakupiga, ndugu, acha na mimi ni kanisa fulani, mimi si tuna misimamo yetu. Nyie mnaohubiri hiyo injili kwamba hutaki kuumwa ni waongo. Hapana, acha ubishi, nakwambia acha ubishi. Hata huko ambako naamini kuwa unaenda mbinguni hauendi, kwa sababu dalili za kwenda mbinguni zinaonekana hapa duniani. Ukiwa unaelekea hotelini, lazima unapopita njiani kuna harufu za hotelini utakuwa unanusa. Ukiwa unaelekea chooni, ukiwa unapopita njiani kuna harufu za chooni utakuwa unazinusa. Huwezi ukasema unaelekea eneo la raha, eneo la raha ya milele, alafu hapa duniani unapitia shida. Wewe hauelekei kwenye raha ya milele, unaelekea kwenye majuto ya milele. Shtuka mpendwa, shtuka, nakwambia kuokoka ni kupona. Kuokoka sio huko wewe kujikaza na tatizo fulani au kusema nyie mnaohubiri injili ya kwamba unatakiwa upone mmepotoka, nyie mmepotea. Hapana, Biblia hii si ndo ambayo na sisi tunaisoma, naona isoma hii. Kwani haya maandiko kwenye Biblia yako hayapo? Kama yapo, kuokoka ni kupona. Kama yako haya maandiko, kuokoka ni kupona. Mpendwa, acha ubishi. Kama kwenye Biblia yako maandiko haya ninayosema yapo, acha ubishi. Kuokoka ni kupona, nakwambia acha ubishi. Acha ubishi, utakufa vibaya sana. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kuokoka. Jambo la pili, kuokoka. Kuokoka, jambo la pili, kuokoka ni kuwa na sio tu uzima, yaani sio tu uzima wa mwili ule kupona, bali ni kuwa na raha. Raha sio katika ulimwengu wa roho, kwamba raha hapa sio kujitoa akili, yaani we mambo yametingana, ila unajifanya kwamba kwa Yesu tuna raha. Raha ni raha inayoonekana hata kwenye sura. Wengi waliookoka sura zenu zikionekana ni zimejaa shida sana, zimejaa madeni sana, zimejaa namna nyingi ambazo hujui jioni utakula nini, zimejaa mashaka mengi. Ni kweli babu zetu wa imani hawakuwa matajiri, lakini sura zao zilikuwa zina uhakika. Watu wenye utajiri wa aina yoyote walikuwa wanaona kwamba nadhani mimi ni tajiri, ila huyu hana mali, ila alichonacho ni cha thamani. Ndio Mungu huyo, ndio Mungu na ndio wokovu. Hasa nakwambia kuokoka, kuokoka kama kuokoka kweli ni kuwa na raha, sio raha ya kujitoa akili au ile kuwa kama umevuta bangi za Arusha, we mambo yametingana, watoto hujalipia ada, nguo ulizovaa zimepauka, zimechanika, unajitoa akili unasema nina raha kwa Yesu. Hamna raha inayoonekana hata nje, sura yako ikionekana inaonyesha una raha. Ndio kuokoka huko. Kuokoka ni kuwa na raha, kuwa na furaha, kuwa na hivyo, havifananishwi na furaha nyingine yote itokanayo na mali, itokanayo na mchumba, itokanayo na rafiki, itokanayo na utajiri, itokanayo na chakula. Kuokoka ni raha au ni amani inayotokana na Yesu mwenyewe, ni amani inayotokana na uwepo wa Yesu mwenyewe. Sikia maandiko haya katika Matendo ya Mitume, katika Matendo ya Mitume 3 mstari wa 19 anasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Na ndio maana sisi kwenye kuokoka huwa hatuna burudani nyingine zaidi ya Bwana. Hatuna burudani ya kwenda disco, hatuna burudani ya kunywa pombe, hatuna burudani ya mchumba, hatuna burudani ya boyfriend. Burudani ni Bwana kuongezeka, burudani ni Bwana kuongezeka na kujaa ndani yetu. Burudani, Mwimba anasema ni siku kuu ya kumkiri Mwokozi. Kwa kadri unavyozidi kumkiri Mwokozi, ndio ile burudani inazidi kujaa na kuongezeka kwenye mioyo na miili yetu. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kwako kwake Bwana, nyakati za kuburudishwa kwa kwako kwake Bwana. Fahari ambayo tunaipata kwenye wokovu haifananishi na fahari nyingine yote, na ndio maana burudani yetu haiondolewi na kitu chochote. Yesu anasema fulani wapayo hakuna wa kuwaondolea, amani wapayo hakuna wa kuondolea. Katika Zaburi anasemaje? Anasema kwamba Zaburi 37 mstari wa 25 pale, kama sijakosea, anasemaje? Wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Sio wanajitoa akili mambo yametengana afu wanajikuta wana amani. Ni amani inayoonekana hadi kwenye sura. Ni amani ambayo kutembea kwake, kuongea kwake kunaonyesha amani, sura inaonyesha amani. Ndio kuokoka. Kuokoka sio kuwa na vitu fulani vinakutinga, sio ndoa inakutinga, watoto wanakutinga, maisha yanakutinga, chakula cha baadaye cha kesho kinakutinga. Yani sio kuokoka huko. Unaweza kujiuliza kwamba ina maana Mungu anashusha hela. Mungu ashushi hela, lakini kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Maarifa kazi yake ndo kutufanya tuweze kuendesha mambo, ndio kazi ya maarifa. Ndio maana ya kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Hiyo ndio kazi ya maarifa. Hilo nimekwambia ni jambo la pili. Kuokoka, jambo la pili, kuokoka. Kuokoka ni kuwa na furaha na amani vinavyoonekana, sio kwa jinsi ya roho. Ni kuwa na furaha na amani ambavyo havifananishi na amani itokanayo na kitu chochote. Kuokoka sio ile hali unamuona mtu anapita na V8 unamtamani. Haujaokoka wewe. Haujaokoka. Huwezi ukatamani vitu hivi ambavyo ni mavi tu. Haujaokoka wewe. Kuokoka sio hali unamkuta mtu anafunga ndoa, wewe haujaoa unamtamani. Huwezi ukatamani mavi kama wewe, kwa sababu ukiokoka kabisa kabisa, ukiokoka kabisa kabisa, hauwezi ukatamani vitu ambavyo ulimwengu unavishabikia au unavitamani. Huwezi. Haujaokoka wewe, kwa sababu kwenye kuokoka tunapata burudani iliyoko bora kuliko burudani nyingine yote, kiwango ambacho tunapiga hesabu sana katika kila jambo kwamba je, nikipata mali, mali inaweza kunipa burudani kama hii? Tukiona mali haiwezi, tunasema mali ni kweli tutaitafuta ili tuweze kusongesha mambo kadha wa kadha na injili iende kwa gharama zetu, lakini sambamba na hayo, Bwana ndo kipaumbele na ndio muhimu, kwa sababu yeye anatupatia fahari iliyoko juu ya fahari ya mali aina yoyote. Ndo umeokoka wewe. Kuokoka sio unapita Facebook unaona mtu kapiga picha na mchumba wake, sio mke wake, unachanganyikiwa. Unachanganyikiwa, unapiga hesabu na wewe utaoa lini? Haujaokoka wewe. Kwa sababu tuliokoka kweli tunaona burudani na raha na amani ipitayo amani zitokanavyo na vitu, kwa sababu vitu kama vitu vyenyewe sio msingi wa maisha ya mwanadamu. Msingi wa maisha ya mwanadamu ni Mungu mwenyewe. Ndio maana mwanadamu unatafuta vitu vingi ukidhani ya kwamba vina uwezo wa kukuleta kwenye burudiko na amani ambayo wewe unaitaka, lakini kumbe haujui ya kwamba hivyo vitu ni chambo tu cha shetani kukuvuta. Hivyo vitu haviwezi kukupeleka kwenye lengo kamili ambalo Mungu anataka ulifikie. Hivyo ni takataka tu au ni mavi. Nakwambia kweli, haujaokoka. Haujaokoka. Ukiona wewe hata kama ni umeoa, ila interest yako ni kupiga tu picha, kuposti, hauna cha maana unachowaza kwenye ufalme wa Mungu, haujaokoka. Haujaokoka wewe. Wewe tuitegemea wewe ni mtu unayewaza kubadili mambo, unayewaza kubadili saikolojia, unayewaza kubadili mitazamo, unayewaza kusaidia watu, unayewaza ni kwa jinsi gani kwa maisha yako wewe watu watapata unafuu wa kuishi. Otherwise haujaokoka, ndo kuokoka huko. Jambo la tatu, kuokoka ni kuwa kiumbe kipya.
Jambo la tatu, kuokoka ni kuwa kiumbe kipya. Takusomea baadhi ya maandiko hapa ambayo yananisaidia kuprove vitu kama hivi hapo. Yananisaidia kuprove hilo hiyo niyokuambia kuokoka ni kuwa na amani. Hebu ngoja nikuongezea andiko moja hapa. Kuokoka ni kuwa na amani zinazoshikika, sio kwa jinsi ya roho. Katika Warumi 2 mstari wa 9 anasema dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia, bali utukufu na heshima na amani, utukufu na heshima na amani kwa kila mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia. Alimadamu unatenda mema, utukufu na heshima na amani vinaenda pamoja nawe. Amani sio amani ya kujitoa akili, amani inayoonekana kabisa huyu mtu ana amani, mambo yake yamemnyokea. Yaani mtu akikuona hata kama huna pesa, ila ajue wewe mambo yako yamekunyokea. Jambo la tatu nimekwambia, kuokoka ni kubadilika au kugeuka au kuwa kiumbe kipya. Kuokoka ni kuwa kiumbe kipya, kubadilika ufahamu, kubadilika mitazamo, kubadilika saikolojia, ndio kuokoka. Huwezi ukaokoka mipango yako ulivyoipanga iko vile vile kama ulivyokuwa mpagani. Huwezi ukaokoka ratiba ulizokuwa nazo, picha ulizokuwa nazo ziko vile vile kama ulivyokuwa mpagani. Haujaokoka wewe, haujaokoka, nakwambia kweli, haujaokoka. Imeandikwa katika Wakorintho wa pili 5:17, imeandikwa hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Nikianza kusomea mstari wa 16, hii 17, 16 anasema hivi: hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Sisi tulimtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, tulimtambua Kristo, tulimsikia kwa masikio ya mwili, tuliambiwa au tu, yani ni kwa jinsi ya mwili tulisikia habari za Kristo, lakini sasa hatumtambui Kristo kwa jinsi ya masikio ya mwili, bali kuna namna ambazo zinaendelea kwenye mili, kwenye ufahamu. Tunajua huyu ndio Kristo, huu ndio uzima, hii ndio namna ambayo alitakiwa aingize kwenye maisha yetu. Hatumtambui kwa jinsi ya mili, bali ufahamu au hata mili yetu inajua kwamba huyu ndiye Kristo. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ndio kuokoka huko. Katika Yohana 1 mstari wa 12, nikusomee ile andiko hapa. Yohana 1 mstari wa 12, Yohana 1 mstari wa 12 anasemaje hapa? Anasema kwamba Yohana 1 mstari wa 12, Yohana Mtakatifu 1 mstari wa 12, basi wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Aliwapa uwezo. Huu uwezo hawakuwa nao wote waliompokea aliwapa uwezo, aliwagawia uwezo. Ndio kuokoka. Kama uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu hauko ndani yako, wewe jua bado hujaokoka, bado hujaokoka. Umeongozwa sala ya toba, lakini una kamchakato ka kufanya ibada ambazo ule uwezo unatakiwa uingie, ule uwezo unatakiwa uingie ndani yako. Zaidi ya hayo ni kusomea maandiko katika Wafilipi 3 mstari wa 7, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Yale mambo yalikuwa faida, lakini kwa kuwa sasa akili yangu na saikolojia yangu imebadilika, naliyahesabu kuwa hasara. Yale mambo nilikuwa nayaona ni mazuri, ni mema, nilikuwa nayachuchumilia, nilikuwa natamani yafikie, na aliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi, kwa ajili ya uzuri. Ndio maana nilikwambia pointi namba 2 ya kwamba kuokoka ni kuwa na burudani, kuwa na furaha ipitayo vitu vingine vyote. Sikia, kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi, ili nimpate Kristo, ili nimpate Kristo, tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyoko katika Kristo Yesu, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Ndio kuokoka huko. Sasa kwa nini naongea hivi? Kwa sababu mko watu ambao kabla hujaokoka mipango yako, malengo yako ilikuwa mimi nina gari fulani ya ndoto yangu, mimi Nitakiwa niajiriwe ajira fulani, mimi nitakiwa niolewe na mtu fulani, mimi nitakiwa nioe mtu aina fulani, mimi nitakiwa niishi nyumba aina fulani, niishi nyumba hadhi fulani. Mpendwa, haujaokoka. Waliokoka watu walikuwa na jozi za ng'ombe, walichinja ng'ombe zote wakagawa, halafu wakaenda kuchemsha matango mwitu, wakaenda kuchemsha matango mwitu. Unaongea nini wewe? Unaongea nini wewe? Wewe unaongea wokovu upi? Unaongea wokovu upi? Kwa sababu raha yenyewe inayoingizwa na wokovu, kikiingia chakula cha aina yoyote kina uwezo wa kugeuzwa kikawa kitamu. Unajua utamu wa chakula sio kile chakula kinapopigiwa debe. Utamu wa chakula ni kile kinachoendelea ndani yako. Kama uamini mambo yakitingana, hakuna chakula kinachokuwa kitamu. Ukiumwa, ukibanwa na ugonjwa sehemu, hakuna chakula kinachokuwa kitamu. Hiyo ni ishara kwamba utamu wa chakula unategemea bubujiko na wingu linaloendelea ndani yako ambalo litatokea hadi kwenye mwili wa damu na nyama. Lile bubujiko na lile wingu ndilo litakalopelekea sasa utaanza kuona, aha, kumbe hata ni kila kitu hiki kinakuwa ni kitamu, kinakuwa ni kizuri. Naongea kitu kwamba wote sisi tuko na dini zetu, tulizaliwa na dini, tulizaliwa na mazingira, tulizaliwa na kuna watu walikuwa wanatutegemea, waliamini kwamba sisi ndo watu tunaweza tukaleta mshindo kwenye mazingira hayo. Lakini kwa nini tulitoka? Tulitoka kwa sababu tulikuwa tunatafuta kupona. Najua kuna watu ambao mnaogopa kuhama hapo ulipo, unaogopa kutoka hilo kanisa ulilopo kwa sababu unaambiwa kwamba kikosi kazi ni Freemason, au mwingine unaambiwa kwamba Bwana Mungu ndo alikuita utumike hapa, huko unakoenda utaanguka, utaanguka, utapasuka. Unatishiwa vitu vingi. Naona kuna dhambi mbele yako. Ukweli na uhalisia, hivyo vyote ni vitisho tu, na ni kwa sababu kwa namna moja au nyingine huenda watu wanafaidika kutoka kwako. Nachoweza kuambia ni kwamba usife kwa ubishi wako. Hata kama hapo ulipo ni kweli umepewa cheo, hapo ulipo ni mzee wa kanisa, hapo ulipo ni mchungaji, hapo ulipo ni sororisti, vyeo vyenyewe ni rasharasha tu, vyeo vyenyewe hivi wanachaguaga tu ili wakushikilia hapo kanisani, lakini vyeo vyenyewe hivi havina faida yoyote ile kwa mwanadamu, havina, havikuongezi upako, havikuongezi neema, havikuongezi chochote. Kwa hiyo hamna hata haja wewe kushikilia cheo chako. Kimbia tu, kimbia hapo, kimbia. Usione kama hicho ulichopewa uongozi wa vijana, sio uongozi wa kwaya, sio mwenyekiti wa kwaya, kwaya yenyewe ni unaongoza kwaya ya wazinzi tu. Kwa hiyo hakuna cha maana unachokifanya. Mpendwa, mimi nakwambia okoa roho yako. Roho yako ni ya muhimu kuliko cheo. Roho yako ni ya muhimu kuliko watu ambao unaona ni kama unawasaidia. Kiujumla hata hao watu hawasaidii. Mwisho wa siku wewe utaangamia na watu wenyewe wataangamia. Mimi nakusihi sana kwa upendo wa Mungu, wewe unajua kwamba wewe na roho yako ndio kitu cha muhimu. Usiangalie vitisho vya watu, usiangalie watu wanakuambiaje, usiangalie namna yote ambayo watu wanakubeza, watakucheka, watakwambia maneno mengi, watakuona ni moja kati ya mjinga, kwa sababu kuokoka kweli kweli ni watu lazima watakuzomea maneno ya kila aina, watakuzomea kwa lugha na ishara za kila namna kwamba umepotea wewe, yani mwisho wako ni mbaya. Lakini nikuhakikishie kwamba waliomfuata Mungu hawajawahi kuaibika milele. Acha ubishi, acha ubishi, nikwambia, acha ubishi kwamba wote sisi tumeokoka. Acha ubishi, ndio nakwambia kuokoka ndio huko. Alimadam kuna hali, hata pointi ya mwisho nimekwambia kuokoka ni kugeuka kuwa kiumbe kipya. We kuna hali zinaendelea kwenye mwili, zinaendelea kwenye ufahamu. Ukimwona tu kila binti unatamani uoe, wewe jua tu ndugu, wokovu haujaingia. Yesu mwenyewe ni fahari inayopita fahari ya vitu vyote. Wokovu haujaingia. Hebu piga hesabu tena, piga hesabu tena. Ukimwona kijana unaanza kumpigia hesabu za kwamba angenioa huyu ingekuwa vizuri kweli. Hamna, hamna mpendwa, haujaokoka. Waliookoka kweli kweli wanagairi kuolewa, wanagairi kuolewa, wanaona kuolewa ni kitu cha kupotezeana muda au cha kusumbuana au cha kurudishana nyuma kwenye spidi ya kwenda kutokeza matokeo kwenye imani. Hao ndo waliookoka, focus yao, mtazamo. Ndio maana nimekwambia kuokoka ni kubadilika saikolojia, kubadilisha focus, kubadilisha malengo. Kama ulikuwa malengo yako wewe ni kuwa moja kati ya jitu tu fulani ambalo labda lina pesa, linaishi kibilionea bilionea, kuokoka ni kukubali kuanza kuishi mazingira dhaifu ili pesa ulizotakiwa uwe bilionea, zile pesa uzitumie kuokoa na kusaidia watu. Nikutakia wakati mwema na nikutakia neema nyingi ya Kristo Yesu. Mungu akuwezeshe kufanya maamuzi magumu. Najua kutoka kwenye dini ulioko, dini yoyote, hata kama hiyo dini unaona kabisa ni kweli magonjwa yanakupiga, ni kweli tamaa inakupiga, hata kama unaona hiyo dini ni kweli ndoa inasumbua, mambo hayajakaa sawa, hela ya kula kesho unaitafuta kwa manati, ila kutoka kwenye dini yoyote najua ni mtihani, kwa sababu na kwenye dini hiyo wamekutishia na kuna maneno wamekuambia vyovyote vile. Lakini mimi nikwambie, ukiona kuna hizi hali ambazo nimezungumza humu ndani zinaendelea kwako, jua haujaokoka. Mimi niishie hapo. Neema ya Kristo Yesu pamoja nawe. Amen.